Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Na ikiwa ni Septemba 29, somo linasema mvuto binafsi ni nguvu. Wewe ndiwe chemchemi ya bustani yangu, kisima cha maji yaliyo hai, vijito vya Lebanoni viendavyo kasi. Wimbo ulio bora 4 mstari wa 15. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa kutuamsha tukiwa wazima, jina lako litukuzwe. Wakati huu tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba ukatufundishe sawasawa na wewe upendavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Ni kupitia mwingiliano binafsi na ushirika ndipo watu hufikiwa na nguvu ya Injili yenye kuokoa. Hawaokolewi kama kundi, lakini kama mtu mmoja mmoja. Mvuto binafsi ni nguvu. Inabidi ufanye kazi pamoja na uwezo wa Kristo, kuinua pale Kristo anapoinua, kutoa kanuni sahihi na kuzuia maendeleo ya ufisadi wa ulimwengu. Ni kuieneza neema ile ambayo Kristo peke yake anaweza kuitoa. Ni kuinua, kupendezesha maisha na tabia za wengine kwa nguvu ya mfano safi uliounganishwa na imani ya kweli na upendo. Kupitia katika dhambi, mwanadamu kwa ujumla wake huvurugwa. Akili inapotoshwa, mawazo yanaharibiwa, uelekevu wa roho hushushwa hadhi. Kuna ukosefu wa dini iliyo safi ya utakatifu wa moyo. Uwezo wa Mungu unaoongoa haujafanya kazi katika kufanyia tabia matengenezo. Nafsi ni dhaifu na kwa sababu ya upungufu wa nguvu ya kimaadili ya kushinda, imechafuliwa na kudhalilishwa. Kwa moyo ambao umetakaswa, yote yanabadilishwa. Badiliko la tabia ni ushahidi kwa ulimwengu wa Kristo anayekaa ndani. Roho wa Mungu hutoa maisha mapya ndani ya nafsi na kuleta mawazo na matamanio katika kuyatii mapenzi ya Kristo. Na utu wa ndani hufanywa upya kuwa katika mfano wa Mungu. Wanaume na wanawake wadhaifu na wenye kukosea huonesha kwa ulimwengu kwamba uweza wa kukomboa wa neema unaweza kusababisha tabia yenye kasoro kubadilishwa hadi kuwa na tabia linganifu yenye kuzaa sana. Moyo unaopokea neno la Mungu si kama dimbwi linalotoa mvuke, si kama birika linalovunjika ambalo hupoteza hazina yake. Ni kama kijito cha mlimani kinacholishwa na chemchem zisizokoma, ambazo maji yake ni baridi, yenye kung'aa na huruka kutoka mwamba hadi mwamba, yakiburudisha waliochoka, wenye kiu na wenye kulemewa na mizigo mizito. Ni kama mto unaotiririka kila wakati, na kadri unavyoendelea unazidi kuwa na kina na kuongezeka upana, hadi maji yake yenye kutoa uhai yasambazwe juu ya dunia yote. Ndivyo ilivyo kwa mtoto wa kweli wa Mungu. Dini ya Kristo inajidhihirisha yenyewe kama kanuni iliyoenea yenye kujaza nguvu, nguvu ya kiroho itendayo kazi iliyo hai. Wakati moyo unapofunguliwa kwa mvuto wa mbingu, wa ukweli na upendo, kanuni hizi zitatiririka tena kama vijito jangwani na kusababisha matunda kuonekana mahali ambapo kwa sasa kuna ukame na uhaba. Kadri wale ambao wamesafishwa na kutakaswa kupitia maarifa ya ukweli wa Biblia watakavyojishughulisha kwa moyo wote katika kazi ya kuokoa roho, ndivyo watakuwa kwa kweli harufu ya uzima iletayo uzima. Na kadri kila siku wanavyokunywa kutoka katika chemchemi isiyokwisha ya neema na maarifa, Watagundua kwamba mioyo yao wenyewe imejazwa hata kufurika kwa Roho wa Bwana wao, na kwamba kupitia huduma yao isiyo na ubinafsi, wengi wanafaidika kimwili, kiakili na kiroho. Wale waliochoka wanapata nguvu mpya, wagonjwa wanarejeshwa katika afya, na wenye mzigo wa dhambi watafarijiwa. Utasoma kitabu cha Manabii na Wafalme ukurasa wa 159 hadi 161. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema mvuto binafsi ni nguvu. Na tuombe. Tunakushukuru Baba mwema kwa kutufundisha kuwa na mvuto binafsi. Masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, akatuongoze kuyaishi yale tunayojifunza kwa jina la Yesu. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu.